Na mtazamaji wa Global TV, baada ya mechi ya Simba dhidi ya Ruvu Shooting kumalizika, ambapo Simba wamekubali tena kupata kipigo kingine kwa Ruvu Shooting cha bao 1-0. Habari yako?
Salama salama, habari yako?
Salama kabisa. Unaitwa nani?
Naitwa Michael Sijia.
Mchezo wa leo umeuonaje baada ya Simba tena kufungwa bao lingine moja na Ruvu Shooting?
Kwa kweli mimi nimesikitika sana. Kwa sababu ukiangalia kocha hana shida. Shida wachezaji. Anacheza Milson Morrison peke yake. Wapo hapo tu wengine yani wanacheza mpira kama utafikiri wamehongwa, hawa watakuwa wamepewa pesa na Yanga. Mimi siamini kabisa kama ni wachezaji wa Simba ambao tunawafahamu. Wanacheza mpira wanipe nipe. Hakuna mpira wote wanacheza. Wanabutua mpira, wanapenda. Yani mpira sijui wanacheza mpira gani, mimi sijui.
Ni mara ya pili tena Simba kufungwa baada ya mchezo uliopita dhidi ya Tanzania Prison kule Sumbawanga walifungwa, na hapa tena katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam wamefungwa. Hii kwenu kama mashabiki mnaipokeaje ambao mmezoea pira biriani?
Kwa kweli mimi nimesikitika, pamoja nafikiri na mashabiki wote hapa, unaona hapa watu wamesikitika mno. Lakini watu wanalalamika juu ya kocha. Kocha afanye nini? Kocha keshafundisha timu tayari. Wachezaji mpira wanacheza mpira gani wanaocheza mpira? Mpira sio mpira wa Simba tuliozoea sisi kuona. Tatizo wangu sio kocha. Tatizo kwangu ni wachezaji. Hawachezi mpira ule ambao tunataka sisi kama wachezaji. Kila siku wanacheza mpira mzuri tunauona. Na ndio maana sisi tunaacha vitu vyetu, tunaacha muda, tunaacha kazi, tunakuja kuangalia wao. Kwa kweli sio sasa hivi siamini kama ndo Simba. Na hizi kuna kitu. Na hizi kuna kitu.
Shukrani.
Asante sana.
Habari yako?
Safi, mambo vipi?
Salama kabisa. Mpira leo unauonaje? Pira biriani limechezwa kweli?
Leo pira biriani hamna. Yaani leo pira la leo, pira ndimu kachumbari hakuna kitu. Yaani leo vurugu vurugu mechi yani.
Wanasema Chama kukosekana kwake uwanjani na Meddie Kagere na Chris Mugalu ndio kumeleta yote haya. Kuna ukweli wote?
Simba sio chama, sawa? Simba sio chama, sio Kagere. Simba ni timu, sawa? Ila mtu anapokosekana, tunajua yupo kweli kakosekana. Muunganiko, yani leo Mkude na mwenzio Mzamiru leo hakuna kitu. Umeona? Ajibu yule pale, hakuja kutokea namba 9, wapi na wapi? Hamna kitu. Kwa hiyo dadangu, leo bwana kusema kweli ametuboa.
Shukrani.
Haya.
Mimi ni Simba damu hakika upande wa huyu baba. Unajua kwa nini?
Ndio.
Timu nyingi wameshachukulia Simba anacheza pira biliani, wanakaba man to man.
Madam, habari yako? Madam, habari yako?
Nzuri.
Mchezo wa leo umeupokeaje baada ya Simba kukubali tena kupewa kipigo kingine na Ruvu Shooting?
Nimeupokea vibaya. Yaani nimesikitika kwa sababu timu yangu imepoteza.
Ni kitu gani ambacho unaona Simba kinaifanya kupoteza jeni kuwepo kukosekana kwa Chris Mugalu, Meddie Kagere na Chama?
Wala sio kukosekana, sisi kikosi chetu kipana, wachezaji wote wako vizuri. Yaani sio kukosekana, yaani sisi wachezaji wetu wote wanacheza mpira wa kiwango. Tatizo ni kwamba sisi Simba tumeshazoea kucheza mpira. Yaani tunatandaza mpira pasi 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 pasi. Umeelewa? Kwa hiyo timu zingine tayari wameshaisoma Simba kwamba inacheza mpira ile pira biliani. Kwa hiyo wakikukaba vile wakikaba man to man man to man, Simba wanakuwa wanashindwa kutembea na mipira. Na hicho ndio kilichotukuta tulivyocheza na Prison na tumekuta leo tumecheza na Ruvu. Na sio kwamba Simba ni mbovu, sio mbovu. Cha msingi tu ni kwamba benchi la ufundi wabadilike, waangalie na timu inacheza. Kama timu inacheza fatiki, mpira ucheze wa fatiki. Mpira unacheza mpira laini, mpira ucheze laini. Sio kila timu utacheza nao mpira laini. Mpira huwezi kucheza mpira unacheza na Lipuli ukacheze na Ruvu Shooting, vitu vitu tofauti. Ruvu Shooting ni maafande wanacheza mpira wa fatiki. Kwa hiyo hapo mtu mwingine akikaa ataanza kulaumu, oh, wachezaji wabovu. Wachezaji sio wacheza mpira mbovu. Simba wachezaji hawachezi mpira mbovu, wacheza mpira professional na wako vizuri. Na kama tale wachezaji wako wacheza vizuri tu. Lakini wanakuwa, ndio maana unaona Simba akicheza na timu hizi ambazo zinacheza fatiki wachezewa sana faulo. Kwa nini? Kwa nini wachezewa faulo? Kwa hiyo Simba iko vibaya, iko vizuri tu. Cha msingi benchi la ufundi na nadhani wameshaliona, wameshajua kwamba timu hii tukicheza tucheze nao mpira wa fatiki, timu hii tucheze mpira biliani. Basi hamna kumlaumu refa wala mchezaji, wote wako vizuri.
Heshima yako mzee.
Nashukuru.
Unaitwa nani?
Naitwa Peter Mikael.
Unadhani kitu gani ambacho kinafanya Simba kuweza kupoteza mchezo ikiwa ni mchezo wa pili hivi sasa?
Mimi kwanza niko upande wa Ruvu Shooting. Mimi ni Ruvu Shooting. Sisi kama makamanda huwa tuna mpira wetu. Tunapoona kwamba tunacheza na timu ambayo ina process sana mpira, hatukupi nafasi ya kuweza kuuchezea mpira. Na Simba wao ukiwapa nafasi watakusumbua. Simba dawa yao ni kwamba lazima ufanye nini? Lazima wakabe. Na sisi pale tushajua kwamba akigusa mpira tushaweka shoka. Kiweka shingo tushaweka shoka. Cha msingi neno biriani walifute. Sisi lengo letu leo kwamba kulitia mavi biriani ndio ilikuwa lengo letu. Na tulishatangaza mapema kwamba pale hatoki. Hatoki.
Na nyinyi kama Ruvu Shooting mlivyosoma mpira wa Simba kupitia mechi zilizopita kama ikiwemo mechi dhidi ya Tanzania Prison na mechi ya leo, mnaona kwamba kuna mechi zinazofuata Simba inaweza kweli kuondoka katika hilo gome ambalo wamelipata?
Simba kama Simba ni timu ambayo inayocheza mpira wa kugusa. Sasa ukiwapa nafasi ya kugusa mpira watakusumbua. Na Simba bado ataendelea kupata upinzani ambao ni mgumu kwa sababu hii moja, timu zote anazokutana nazo zinachukua tahadhari ya kudhalilishwa. Na kwa hiyo kila timu itakayoingia itahakikisha kila mchezaji wa Simba anaogusa mpira ashaweka mguu. Hamna kumpa nafasi ya control. Ndio dawa ya Simba. Ukiwapa nafasi ya control wanakufunga nyingi. Na ndio hicho tu.
Shukrani.
Nashukuru sana.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.